Na ndugu wananchi, napenda nitoe nasaha zangu juu ya masuala mbalimbali na muhimu katika maisha yetu. Inapotokea hali ya maisha huwa ni ngumu katika nchi mnazoishi, basi nasaha zangu msione tabu kuja kuendeleza maisha yenu hapa nyumbani. Tujifunze kutokana na hekima na maisha ya ndugu zetu wa Kihindi katika msemo maarufu ulitafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza kwenye tafsiri ifuatayo na nukuu: "You can often find rivers what you cannot find in oceans." Tafsiri yake ni kwamba mara nyingi mambo hupatikana kwenye mto yale yanayotafutwa baharini. Ni nini maana yake? Maana yake kama upande mmoja mambo hayawi, kwenda upande wa pili. Huko mlipo kama mambo magumu, njooni nyumbani. Kadhalika serikali na wananchi sote tunathamini michango yenu naendelea kuitoa katika sekta ya afya, hasa katika ujenzi wa vituo vya afya. Timu zenu za madaktari zinapokuja kila mwaka kutoa huduma kwa wananchi, pamoja na kutoa vifaa na dawa mbalimbali vinavyotuletea hapa nchini, tunathamini sana. Nataka nikujulisheni kwamba serikali yetu imeamua kujenga hospitali kubwa mpya ya vitanda 1000, hospitali ya kisasa ya rufaa na kusomeshea mabingwa na wataalamu wengine wa afya, pamoja na kuendeleza taasisi ya utafiti afya Zanzibar huko Binguni. Maandalizi ya ujenzi huo yamefikia hatua kubwa sana. Majengo ya taasisi ya utafiti mawili makubwa yamekamilika na kazi zimeanza za utafiti. Hospitali nayo yataanza wakati wote kuanzia sasa. Katika eneo lile Binguni itakuwa majengo zaidi ya 15 makubwa, bali ghorofa 2 na ghorofa 5. Binguni itakuwa ya kisasa. Matumaini yangu ni kwamba nanyi mtaendelea kutuunga mkono katika jitihada zetu hizi. Kwa mara nyingine, kwa niaba ya wananchi wenzenu nasema asanteni sana.